Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Tarehe 20 tukikula sisi ndo tunatangaza officially kwamba wewe ni mbovu wa msimu. Ila mpaka sasa hivi wewe ni mzuri. Mzuri. Ashikilia hapo hapo. Tumehamasishana juzi, unajua wakatengeneza mpaka mabango makubwa. Mimi ni nani sijui mimi.
Haya bwana, hayo ni maneno ya Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans ambao wamebuka na ushindi kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo iliwakutanisha dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Singida Fountain Gate akiwa ni mwenyeji na Young Africans akiwa ni mgeni. Dakika 90 zinatamatika, Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 3-0, uwanja ukiwa kwenye hali mbaya kutokana na mvua ambayo ilikuwa imenyesha, lakini mwisho wa siku ni kwamba Miguel Gamondi na wachezaji wake wamefanya kwao na mpira ukamalizika kwa matokeo hayo hapo. Sasa mara baada ya kuwa mechi imetamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Farahani Kiham ameandika uchambuzi wake huku akikubali Young Africans kwamba kwa hivi sasa imeshindikana na haieleweki kwenye soka la Tanzania. Sasa kabla sijakwambia ni kipi ambacho Farhan Kihamu amekizungumza bana, kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe kwa litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote pindi tu zikufikie pindi tu tunapokuwa tumeziweka saa 24 siku 7 za wiki. Ni Swaxid na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Farhan Kiham mara baada ya kuwa Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 3, bao la kwanza likipachikwa na Joseph Guede, la pili likipachikwa na Aziz Ki, la tatu likipachikwa tena na Joseph Guede. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hawaeleweki tu, wameshamua, hawataki kueleweka. Mara Jonas Mkude amiliki dimba la Kirumba kama yeye ndio Chama cha Mapinduzi CCM. Wameamua tu wasitu na tusiwaelewe. Mara Joseph Guede atokee kwenye mechi muhimu tu. Alitokea dhidi ya Belouizdad, akaja dhidi ya Mamelodi na leo kwenye Operation Kirumba amezima uchambuzi mwingi tu. Hawaeleweki tu wananchi. Mara Gift Fred awashe beki wa pembeni wakati alisajiliwa kama beki wakati. Mara Clement Mzize asieleweke kama anacheza 9 ama kivuli. Mara asitake kufunga zaidi ya kupika tu. Stephen Aziz Ki ndio kabisa simuelewi. Mara nje chini kama mkabaji, mara abaki juu kama force number 9, mara acheze na anaweka kamba yake ya kideo, simuelewi tu, na ana mabao 14. Siwaelewi wananchi. Ghafla akaingia Kibwana Shomari, kumbe Mudathiri naye alikuwa benchi, mara Zawadi Mauya, mara akaingia Faridi Musa. Siwaelewi kabisa wananchi. Hivi hawana uchovu? Mara walisafiri mpaka Cairo, mara wakacheza mechi za ligi kuu, mara Pretoria na baadaye Dodoma na leo Mwanza, na bado hawajachoka. Siwaelewi kabisa. Wamecheza kombe la CRDB bila Pacome Zouzoua na kwasi yao, na sielewi ni kitu kama hakuna kilichotokea. Mara Aucho aliingia tu akapasha misuli. Wamecheza leo kombe la NBC bila Pacome na bila Pacome Zouzoua na yao. Siwaelewi zaidi, maana Kwasi ameshapona na hawajataka kumtumia. Siwaelewi kabisa wananchi. Haya, baada ya kutozielewa sana timu nyingine kuwa hazina zinachofanya, ule wakati wetu umefika sasa, sijui tunaelewana. Huo ni wino ambao ameandika Farhan Kiham, mmoja kati ya wachambuzi wa soka, lakini vile vile waandishi wa habari ambao wanafahamu vizuri kutumia mkono wake pindi anapokuwa anawasilisha mawazo kwa njia ya maandishi. Ameweka wazi kwamba yeye binafsi kwa hivi sasa Young Africans wapo vizuri, wanacheza soka zuri. Anachotamani kuona ni je, nini kitatokea siku ya dabi ya Kariakoo atakapokuwa amekutana na mnyama Simba Sports kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Huenda hatawaelewa tena wananchi na hatawaelewa vizuri, lakini mwisho wa siku ni kwamba mpira unadunda. Young Africans Wamezidi kujikita kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara baada ya kuwa wamechabanga Singida Fountain Gate na sasa wameongeza gap kubwa baina yao na Simba Sports. Sasa Simba ili waweze kupunguza gap hilo inabidi kwanza wafunge Young Africans hapo Aprili 20 watakapokuwa wamekutana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Swali linalobaki ni je, itawezekana Simba kumfunga Young Africans kwa hivi sasa? Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma. Mambo yatakwenda vizuri zaidi mtazamaji.